Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Prison yeye mkono uko chini, wa Yanga ule kule ananyanyua mkono juu, Prison bado miguu iangalie huku chini iko free, hakuna mtu. Alafu mtu wenu yeye anajidai malaika, anaruka anapaa, unamuona? Urukaji unasababishwa na nini? Amekanyagwa na nini hapa? Muone, muone anapaa tu mwenyewe.
Mambo.
Ona MU.
Nadhani utakuwa umeitazama vizuri video hiyo ambayo imepita ikimwonyesha mchezaji wa Tanzania Prison akisukumwa na Lamine Moro, the team captain wa klabu ya Yanga. Nadhani utakuwa umeelewa tukio zima ambalo liliendelea na Tanzania Prison kudai kwamba mwamuzi wa mchezo huo kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Tanzania Prison, na Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1 katika kombe la Azam Sports Federation Cup na kuelekea hatua ya robo finali kwamba Tanzania Prison walinyimwa penalty ya wazi. Lakini nadhani ukitazama tukio hilo kwa kina utagundua kumbe mchezaji wa Tanzania Prison alijiangusha, si kwamba alisukumwa, japo Lamine Moro alikuwa anamkaba kulingana na yeye, lazima akabe azuie mchezaji kufunga, lakini hapaswi kukaba nafasi, anabidi akabe mchezaji. Sasa wakati anamkaba design fulani, ukiangalia video kwa umakini kabisa utaona mchezaji mwenyewe aliamua ajirushe ili mwamuzi aone ni kama amechezewa vibaya. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend katika mitandao, watu wanasema mchezaji amechezewa vibaya, lakini referee ameamua afunge kombe, mwanaalamu apite, yani aamue kuwakatalia penalty Tanzania Prison. Lakini ukiangalia kwa makini kabisa utagundua ile haikuwa penalty, mchezaji mwenyewe amejilegeza zaidi na akajidondosha katika zoni ya 18. Ni baadhi ya mashabiki wa Yanga wakijaribu kuzungumzia swala hilo, lakini pia mara baada ya mchezo huo kati ya Yanga lakini pia na Tanzania Prison, nahodha wa timu ya Tanzania Prison Benjamin Asukile alitoa tuhuma nzito kwamba Yanga Sports Club wameonga milioni 40. Kuna baadhi ya viongozi wameonga milioni 40 na ndio maana hata ule mchezo haukuwa fair kuanzia kwa maamuzi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ile milioni 40 imefanya kazi, lakini viongozi wa Yanga Sports Club kwa sababu ya kuhujumiwa kitu ambacho ni kikubwa sana, wameamua wasikalie kimya, wametoa tamko zito kwamba Benjamin Asukile watamfikisha katika vyombo husika. Kwa nini anazungumzia swala ile katika vyombo vya habari bila ushahidi? Na huenda Benjamin Asukile akafikishwa TFF au hata mahakamani ili athibitishe je, Yanga Sports Club kutoa zile milioni 40 walizitoaje? Na je, ana uthibitisho gani kwamba Yanga Sports Club walitoa milioni 40 ili wapate ushindi katika mchezo ule? Na ndio maana kuna maamuzi ambayo yaliendelea hayakuwa fair. Nadhani wote mlisikiliza na video clip nilikuwekea Benjamin Asukile akizungumzia milioni 40 ambazo zilitolewa na Yanga ili wapate matokeo, na ndio maana hata mwamuzi akawanyima penalty ya wazi. Nadhani tukio la penalty nimekuwekea hapo, umeona jinsi gani mchezaji wa Tanzania Prison alijidondosha wala hakuchezewa vibaya kama watu wengi ambavyo walitafsiri. Lakini pia na maamuzi ambayo yalikuwa yakiendelea na ikadaiwa kwamba ni hongo ambayo ilitolewa na viongozi wa Yanga. Sasa viongozi wa Yanga wametoa tamko zito kwamba Benjamin Asukile athibitishe jambo hilo. Yanga Sports Club ni taasisi kubwa ambayo haiwezi kudhalilishwa na mchezaji mmoja, lakini Yanga Sports Club hawajihusishi na masuala ya kutoa pesa ili wapate matokeo. Wao wanaamini katika kulipa mishahara vizuri wachezaji, lakini pia kusajili wachezaji wazuri ili wachezaji wale watafute matokeo ndani ya dakika 90, lakini sio kuhonga waamuzi au kumuonga mtu yoyote ili waweze kupata matokeo. Ni kitu ambacho uongozi wa Yanga Sports Club umekifungukia, lakini pia kuhusiana na Benjamin Asukile kwa kuwapa tuhuma nzito za kwamba ameonga milioni 40 na ndio maana maamuzi hayakuwa fair. So wanasema kwamba athibitishe, kama akithibitisha basi Yanga Sports Club watapewa adhabu na rungu kali kutoka TFF, lakini naye asiposhindwa kuthibitisha kwamba zile milioni 40 ilikuwaje, naye lazima afungiwe, apigwe fine. Na kama tunavyofahamu, ikithibitishwa kwamba Benjamin Asukile kile alichokiongea sio ukweli, anaweza kufungiwa michezo zaidi ya mitatu, lakini pia kufungiwa kutokushiriki ligi ya Vodacom Tanzania takriban miezi 6, miezi 3 au miezi 12, lakini pia na faini isiyopungua shilingi 500,000. Je, unahisi Benjamin Asukile atakuwa na ushahidi kwa kile alichokisema au ndo vile kwa sababu alipata matokeo ambayo hayakuridhisha yeye kama nahodha wa timu ya Tanzania Prison ndo maana akaamua kuyasema yale? Lakini Yanga wako serious kuhusiana na kesi hii kwa sababu ni kesi ambayo inawahujumu, lakini pia ni kesi ambayo inadhalilisha. Yanga ni taasisi kubwa ambayo lazima wawe na wachezaji wazuri wanaotafuta matokeo, lakini sio kuhonga waamuzi wala nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewadhalilisha Yanga kwa namna moja au nyingine. Je, unahisi Benjamin Asukile ushahidi anao? Na je akiitwa ushahidi atautoa? Na kama akiutoa ikathibitisha kwamba Yanga ni kweli walihonga hizo milioni 40, unahisi Yanga Sports Club wapate adhabu gani? Na kama asipotoa huo ushahidi, unahisi ni adhabu gani ambayo inamfaa Benjamin Asukile kwa kile kitendo ambacho alikisema mara baada ya dakika 90 za mchezo huo, na Yanga wakifaulu kwa bao 1-0 na kuelekea hatua ya robo finali katika kombe la Azam Sports Federation Cup. See you next. Bye bye.